Dalili ya pili ya umasikini ni kula sana. Yaani ukijiona unakula sana, wewe una roho ya umasikini. I'm telling you the truth. Tajiri anaweza akafika muda fulani, anawauliza wafanyakazi wake, hivi leo nimekula? Yaani anajua hata kama amekula na ana njaa. Moja ya ishara ya kwamba roho ya umasikini imekuandama, unamaliza kunywa chai, njaa bado unaanza kuisikia, kwa sababu ile njaa inaanzia katika ulimwengu wa roho. Na wafunua, nataka kuwafunua ili mjielewe kwamba unatembea na roho ya aina gani. Ndio maana masikini akienda kwa mama ntilie, hata umjazie vipi, atasema niongeze, niongeze. Yaani wewe unaomba kuongezewa chakula baada ya kuongezewa utajiri. Alafu utashangaa familia za kitajiri chakula kinabaki kwenye hotpot. Au unaogopa? Sema ninakataa roho ya njaa katika jina la Yesu. Ninailaani roho ya umasikini katika jina la Yesu. Sema ninakataa roho ya njaa katika jina la Yesu. Maana ni roho ya umasikini ninailaani. Ukiwa tajiri kama Yesu, kawatuma wanafunzi wake waende kumletea chakula. Walivyokuja akasema mimi na chakula, chakula nyinyi hamjui. You see, yani ukiwa tajiri, njaa is not a problem at all. Kwa utaanza kuona kwamba kuna element ya mabadiliko ya hadhi kutoka umasikini kwenda utajiri pale ambako kiwango cha njaa kitapungua. Watu wengine wanacheka sana, haleluya. Sema ninapokea neema ya utajiri.